Tunao mpango wa kuja na kundi la Wabrazil nchini Tanzania mwezi Juni, waje wajionee vivutio tulivyo navyo Tanzania, na watakapojionea wataweza kutusaidia kuwa mabalozi kwa kuwaeleza wenzao kwamba kweli vivutio hivi vinavyozungumzwa vipo na vina uhalisia wake, na kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa kufanya hivyo tutaweza kuliteka hili soko kwa urahisi zaidi. Na tunaotarajia kuja nao ni wapi? Kwanza ni yale makampuni makubwa yanayohusika na huduma za kitalii, lakini pia tutakuja na watu maarufu kutoka hapa Brazil. Wabrazili kwa kweli wana tabia moja au saikolojia moja, wakiwaona watu wao maarufu wako mahali fulani, na wao wataamini kwamba jambo hilo kweli ni halisia. Lakini pia tutawaleta waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ndio wanaotusaidia sana katika kupasha habari. Na mwisho wa siku tutapenda tuwe na Kadoshi TV, kwa sababu Kadoshi TV amesaidia sana kueleza mambo yanayotokea huku Sao Paulo. Kwa hiyo sio tu mambo ya Ngorongoro, Serengeti, Mlima Kilimanjaro, Ruaha au Mkomazi. Sasa Kadoshi TV yuko hapa na anasaidia kueleza mambo yanayoendelea huku, na mambo huku ni moto. Asante sana.
Asante sana balozi wa Tanzania nchini Brazil, Profesa Adelardus Kilangi, na yeye amekuwa daraja muhimu la kufanikisha yote haya, ikiwemo uwepo wa Kadoshi TV katika ardhi ya Brazil. Balozi, kwa kumalizia kabisa, hawa watu maarufu ni wakina nani? Kina Ronaldinho, kina Ronaldo au watu gani? Kwa sababu Brazil ina watu maarufu kweli kweli.
Kwa sasa tutaficha majina yao ili tusiondoe ile shauku kwa sasa hivi, lakini Watanzania wajue kwamba wanapokea ndugu zao, marafiki zao, na pengine ni watu ambao Watanzania wengi wanawafahamu tayari, watu maarufu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.